Nzuri. Hoja yake na Battle TV ilikuwa na muoji niona. Hoja yake ilikuwa ni dhaifu, na ukisoma kitabu unaitwa The Psychology of the Stupid.
Ze?
Psychology of Stupid, yani saikolojia ya mtu mjinga. Mule mwandishi anaitwa ni Mfaransa anaitwa Francois aliandika kuna dalili 11 za mtu mjinga duniani. Kisugu anazo zote dalili 11 za mtu mjinga duniani. Jambo la kwanza, kuna hoja yake ya kwanza ya mahususi ya kwanza. Alisema kwamba na nyinyi na TV zenu. Alisema Yanga ana ubingwa mara 30, ana ubingwa mara 29. Sio kama mnakumbuka kama mlifanya research. Lakini lazima tuambie dunia wafahamu. Ubingwa Yanga ukichukua mwaka 65 mpaka mwaka 2024. Si ndio? Sasa hii ni elimu ya bure sasa, sosi msaidie. Ukichukua 65 ukitoa ubingwa wa Yanga mara 30 unapata ubingwa 59, si ndio hivyo? Ukichukua 59 ukitoa ubingwa wa Simba mara 22 maana yake unapata ubingwa mara ngapi? 59 toa 20 50 no 29 toa 22 unapata mara ngapi? Mara 8. Si ndio? Ukisema bingwa mseto, bingwa Cosmo, mwaka 67 bingwa ligi kuu, mseto mwaka 75 bingwa ligi kuu, 86 bingwa Tukuyu Stars, 88 bingwa Coast Union, si ndio? Mwaka 97, no 98 bingwa Mtibwa, no 99 bingwa Mtibwa, 2000 bingwa Mtibwa, 2014 bingwa nani? Vinakuwa vikombe na 8, si ndio? Hoja yake kwa anasema zimebaki miaka 7, kwa nini mabingwa wako 8? Si ndio hivyo? Hiyo ndio kwa ni hoja yake ya msingi angetakiwa atengeneze mbele ya wasomi. Kwa sababu na shule ni muhimu. Bahati nzuri na ndugu yetu amesha menkwa ajui hesabu, tunamsaidia. Sosi ukihesabu kuanzia 65 mpaka sasa 2024 ukihesabu moja moja ni miaka 60. Si unanielewa? Yaani hapa Mavala, hem tafuta karatasi. Tuhesabu kuanzia mwaka 65 mpaka mwaka 2024 unapata miaka mingapi? 60? Yeye anakuambia miaka 59. Sasa hii ni elimu sasa. Bahati mbaya ni elimu. Mwingine nikamsikia ndugu yetu msemaji. Na wewe una usemaji wake unakuja tu pale tu. Azam inapofungwa ndio kwa msemaji zaka za kazi. Inaposhinda inakuwa Shimu Ibwe. Si unanielewa? Yaani Azam wanachokifanya ni kama kutengeneza vitu ambavyo vya ovyo. Anapofungwa Azam msemaji wao anakuwa zaka za kazi. Anaposhinda anakuwa Shimu Ibwe. Yeye amesema bahati mbaya maskini ya Mungu. Ndio watu ambao hawajui mpira katika nchi. Yeye zaka za kazi anakuambia mwaka 65 ilianza ligi kuu, si ndio? Hoja akasema ligi kuu. Na nyinyi wadogo zangu mwaka 65 haikuwa itu ligi kuu, ilikuwa inaitwa ligi ya taifa. Hata Kisugu na hoja yake nakwambia eti kuchukua timu za bara na timu za huku, timu za Zanzibar na huku za bara ilikuwa inaitwa ligi ya muungano, sio kweli. Mwaka 65 inaitwa ligi kuu ya taifa. Kwa hata zaka za kazi ambao maisha matango poli anakuambia ligi kuu imeanza mwaka 65, sio jina lake mwaka 65, ilikuwa inaitwa ligi ya taifa. Kamwambie Kisugu ligi kuu ya muungano imeanza mwaka 82. 80? Hawezi kuchukua timu za bara na za huku ukasema hii ligi ni ya muungano, sio kweli. Ligi ya muungano imeanza 82. Bingwa ni Pan Africa mwaka 82 ndio anakuwa bingwa. Anakuwa bingwa ligi kuu, anakuwa bingwa kule Pan Africa. Sio, anakuwa bingwa muungano. Kwa ligi ya muungano imeanza 82 imeisha mwaka 2003. Na nyewe waandishi mwambie dunia ni hivyo. Lakini nyewe waandishi, mtu ambaye tunaamini kabisa kichwa kimejaa takataka, anaambia ligi ya muungano mwaka 65 na nyinyi mnakubali.
Tufanyaje sasa?
So fanyaje? Wewe ni mwandishi mkubwa sosi. Sio? Nakwambia mimi maktaba ya taifa, mimi ni maktaba ya taifa.
Ndio.
Google inatembea. Ligi kuu, ligi ya taifa mwaka 65 imeanza ligi ya taifa. Hakuna ligi ya muungano imeanza mwaka 65.
Haipo.
Ligi ya muungano mwaka 82. Si unaelewa? Imekaa miaka 17, 2003 ndo ikaisha ligi ya muungano. Na imeisha kwa sababu tu pale Zanzibar wamepata wanachama wa CAF mwaka 2003.
Sasa hao watu kwa nini wanatudanganya?
Ndio maana sipo. Ndio nimerudi sasa waziri mkuu. Sasa niko sipo. Akutana na vitu vidogo vidogo hivi na vidanganya, ndio nimekuja. Sasa hoja ya msingi ni nini? Ubingwa wa Yanga, CAF wenye mpira wao wametoa inaitwa appreciation letters. Barua ya shukrani anasema Yanga ni bingwa wa Tanzania. Bingwa nini?
Wa Tanzania.
Yaani CAF hawajui kama huku kuna Tanzania bara na Tanzania visiwani. So sinakuuliza, yani CAF wenye mpira wao ambao wao kupitia shirikisho la mpira TFF wametoa barua Yanga ni bingwa wa Tanzania.
Kafu anajua.
Nakuuliza sosi, Kwa CAF hajui kama kuna Tanzania bara na Tanzania visiwani. Yaani leo kuna draw za CAF. Kwa nini CAF wanasema timu ya Tanzania kama Simba au Yanga? Wanasema timu kutoka Tanzania. Kwa nini wanasema anatoka Tanzania bara? Kuna hoja zingine wabunge wameniambia, mwalimu usiende ukafumue, zingine zitunze. Hiyo haihitaji kwenda shule. FIFA anatoa barua Yanga ni bingwa. Infantino anatoa bingwa Yanga, bingwa ligi kuu Tanzania. Sio Tanzania bara. Sasa zaka za kazi ya juu maskini ya Mungu. Aya Azam mwenye mpira wao wanaonesha wameajiri wafanyakazi karibia 300. Azam mwenye TV wanasema Yanga ni bingwa mara 30. Kijakazi chake kinasema sio mara 30. Hiyo ndo changamoto ambayo katika mpira katika nchi. Sasa CAF wanafahamu na historia wanajua kuwa Yanga ni bingwa mara 30. Tunafanya nini leo?
Ndio.
Timu zote 16 ligi kuu Tanzania bara, viwanja 8. Ile helikopta imeanza. Kila kiwanja katika nchi ambao wanacheza ligi kuu leo wataona ile kombe.
Ah bwana.
Kwa sababu ndio kwa sababu ndio timu ambazo zimechangia Yanga kuwa mabingwa.
Kwa nini mnafanya hivyo?
Simba hajachangia Yanga kuwa bingwa.
Anataka mrudiane,
Haujajibu swali. Simba hajachangia Yanga kuwa bingwa.
anasema mlimotea.
Haujajibu swali. Simba hajachangia Yanga kuwa bingwa. Tafsiri yake ni nini? Timu zote, timu 16, timu kuna viwanja 8. Wataona ile kombe tutashusha.
Mpaka Simba
Hii itaenda kukaa Arusha.
watapiga mawe.
Yaani sikiza mimi. Simba ndio timu ya pili imetuchangia pointi nyingi mwaka huu. Ukiacha KMC pamoja na Dodoma Jiji ambao pointi 6 magoli 8. Simba imetuchangia pointi 6 magoli 7. Kwa mashabiki wa Simba, viongozi wa Simba, wachezaji wa Simba ni lazima waone likombe.
Watapiga mawe.
Wataona kombe kwa sababu watasema hili kombe maana yake anaenda kuwa Yanga. Sisi Simba tumechangia hili kombe ubingwa wa Yanga. Yaani watake wasitake, ni kwa kilazima waone hili kombe, na tutapeleka kila nyumba nchi hii. Hii helikopta tumekodisha ndani ya mwezi mmoja. Kila nyumba nchi hii helikopta itazunguka kila nyumba, utaambiwa wewe Mtanzania, wewe mvuja jasho, wewe maskini, wewe manamba nchi hii. Hili kombe maana yake ni ya bingwa kihistoria katika nchi hii. Timu muasisi wa mashindano ya klabu bingwa na muasisi wa mashindano haya Yanga Africa ni bingwa mara 30, kikombe ikiapa, kila shabiki wa nchi wataona. Tunafanya hivyo kuambia tu kwa sababu tunataka tuende katika mashindano, kwa sababu sisi kama mabingwa. Na tumewambia mwaka huu, mwakani, kwa sababu sasa hivi kuna vita ya vita. Mimi nasema vita ya mke mwenza. Hakuna ugomvi duniani. Sisi ambao tumewake wawili tunajua hakuna ugomvi duniani kama mke mwenza. Leo nafasi ya pili, nafasi ya tatu amedai kwamba nitamtoa leo huyu mwingine, hii nafasi ya pili mimi sitaki. Hizo ni vita ya wake wenza. Mke mmoja ametukimbia katika CRDB Federation. Huyo mdogo ametangulia ameenda Zanzibar. Na kuhakikishia tunaenda kummanua.